Karibuni wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo, tunawakaribisha na tunasema shukurani kwa wandugu wote walituandikia na wale ambao walitwitter na wale ambao wanazidi tena kusaidia wazalendo wetu, maana tuko pamoja na wazalendo na tunazidi kuwa na bega kwa bega, tano kwa tano. Karibuni kabisa na usikose kujiabonner na kulike vipindi vyetu na kucomment kila kipindi, sababu maoni yako itatusaidia na inaleta mashauri kwa wazalendo. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tulibadilisha logo yetu, kwa hiyo wengine wasione kama ni mtandao wa mpya. Wandugu wasikilizaji, nasema vita vya sisi na Rwanda au na Wanyarwanda, kuna vitu tusipovifanya tunaweza shindwa vita, na vile vitu haviombe vitu vigumu, ni rahisi, lakini kuvikubali na kujitoa ile tu. Leo kwanza mtaanzia na kipindi cha wafanyasiasa wa Sud Kivu, wa Nord Kivu na wa Manyema. Kwa hii kipindi wafanyasiasa wako kimya, wako wanatafuta positionnement. Wafanyasiasa wetu sisi, badéputés yetu sisi, mapartis politiques yetu sisi, hawaangalie faida ya raia, wako wanaangalia nini wanaweza kuwa kesho ikiwa Nangaa anachukua madaraka. Unaona kibaya cha wafanya siasa, yaani katika vichwa vyao hawaone gisi raia inateseka, hawaone mauaji ya Goma, hawaone mauaji ya Bukavu, hawaone kuibiwa, kuporewa ya vitu vyote, magari zinaenda na vitu vizuri, ili hawaone. Wako wanatafuta positionnement, nifanye nini ili kesho nipate madaraka, lakini wanasahau kama madaraka yao walio nayo inatoka kwa raia. Na ndio maana ninawaomba mu 2028 ikiwa kama uchaguzi utakuwa, tujue ni wanani ambao wanaweza chaguliwa juu ya raia kutetea raia. Leo badéputés yetu biko wapi? Wote wako kimya, wananyamaza, hausikie caucus ya lakini ukisikia bya mafranga utasikia caucus ya badéputés ya Kivu, caucus ya badéputés ya Sud Kivu, caucus ya badéputés ya Nord Kivu. Mais wakati nchi inavamiwa, ile caucus haiko inaweza kutoa sauti kwa kutetea raia. Ile caucus inanyamaza, wako wanatafuta positionnement. Sasa tufanye nini? Tunaweza kuwa en contact na bale batu ikiwa leo kabisa wanakamata pouvoir, tutajiretrouver je? Bitakuwaye leo 70% ya bapoliticien habiko tena na Felix Tshisekedi, 70%. Yani Felix leo anaweza bakia na 30%, lakini wengine wote wako ile wanasemaka keba keba. Mtu kama Frank Diongo wakati alitoka mu prison alisema Felix njo mwanaume, Kabila ni mtu bure, akasema. Leo Frank Diongo na Kabila wanakuwa chungu moja. Unaona wafanya siasa, sababu alipotoka kwenye jela ye Frank Diongo alizania labda wanaweza kumpatia poste fulani, labda hata wanaweza kuwa waziri, alafu UDPS ikafunga mlango. Wakati UDPS inafunga mlango, Frank Diongo anajaribu kugonga, naona hakuna kitu, sababu wa politiciens wafanya siasa wanakuwa na tamaa ya umimi, yani wanakuwa umimi. Ale anageuka anaenda upande mwingine, tulimwona anaenda Rwanda. Na wakati Joseph Kabila alikuwa kwenye madaraka, Frank Diongo alikuwa analaumu Rwanda siku kwa siku, lakini leo binafsi akachukua ndege anaenda mpaka Rwanda, anafanya kikao. Wandugu zangu wasikilizaji, tusipokuwa na uhuru sisi wa raia kujua kuchagua, kujijua na kuona mamlaka ya raia na ile ambao tunaweza kufanya, wa ndugu zangu wa politiciens wa Kongo ni wambaraga. Narudilia, wa politiciens wa Kongo ni wambaraga, Hapana mbaraka, mbaraga. Yaani wao wanadanganyika na madaraka na pesa na rushwa. Na ndio maana unaona Rwanda iko inaenda inajifungua, sababu walishajua udhaifu ya wafanyasiasa wa Kongo. Akipewa pesa na wanamuprometro, wanamwahidia atakuwa hivi, anakubali kuuzisha nchi. Alafu naendelea leo kuzungumzia habari za Sud Kivu. Napenda niueleze watoto wa Sud Kivu, watoto wa Nord Kivu, watoto wa Manyema. Leo inakuwa wako wanaelekea sehemu zingine ambao wanafikiria. Napenda niseme na nyinyi hivi, tusipokuwa pamoja kwa umoja, kwa lengo moja, vita vitakuwa vigumu. Siseme kama tutashindwa, tutashinda vita, lakini vitachukua muda. Vita vinaweza kuwa vifupi wakati sisi sote tunakuwa na lengo moja, kukomboa Kongo mu mikono ya Wanyarwanda. Na munajua Wanyarwanda walio nyuma yake ni wazungu. Wazungu walishaka shindwa kugawa hii nchi tangia Lumumba, tangia Mobutu, tangia Mzee Laurent Desire Kabila, tangia Joseph Kabila. Kwa hiyo wakati wa Felix Tshisekedi, rais tuliye naye, hakujua mbinu za wale watu haraka, ndipo alianza kukubali kila mkataba ambao walimpa juu na yeye akamate madaraka, akaanguka kwenye mtego wa kugawa nchi. Kwa hiyo tunaomba wakongomani wote mahali popote ulipo, tujiunge kwanza kuwa na umoja, tuwe na lugha moja, usemi moja. Siseme lugha ya mazungumzo, ni lugha ya mafikiri. Tutumie na busara na akili ili tukomboe nchi yetu. Hiyo jeshi inayoitwa Wazalendo, tuache hiyo jina. Wazalendo sio jeshi, ni jeshi la ukombozi, linakuja okoa, linakuja komboa. Tubadilishe kuwaita Wazalendo. Hiyo jina si jina inastahili kwa hawa wandugu ambao wanajitoa, ni jeshi la ukombozi. Tuwasukume kabisa jeshi la ukombozi usiku na mchana, lituokoe, sababu jeshi la taifa si jeshi la ukombozi, ni jeshi la usaliti. Wachache tu ndio wako na ile roho ya uzalendo, lakini ndani ya watu wengi, sababu ya kutokupokea vizuri, alafu anapopewa dola 1000 anaona kwake yatosha. Kumbe kuna watu wanapoingia kwenye vikao vya pombe anaweza maliza 1000 kwa siku. Kwanza 1000 ni kidogo, sababu kunakuwa champagne ya 700. Kuko champagne moja ya 700 ya dola, alafu akichukua champagne mbili ni pesa ngapi? Askari anapoona anatetemeka, alafu anasaliti. Kwa hiyo ninawaomba wakongomani wote mahali mulipo, na hii video hiyo emission ambayo ninapeleka, sukumia mwingine, like vipindi vyetu, sababu ni hapa panakuwa uzalendo wa kweli. Wanyarwanda walinifata mimi kupitia Wakongomani, nishakasema ile zamani, wanipe pesa nigeuke nianze kuonesha M23 iko nguvu, Corneille Nangaa iko nguvu, sababu ivunje roho za watu na kuanza kuelezea wapite, sababu hawataua. Sasa hawa ambao waliwapitisha Goma hawakuwaua, wala ambao waliwapokea Bukavu hawawaue, na vitu vyote magari hawakuvichukua, lakini Bukavu walifungua roho na kusema hatutaki kwetu vita, lakini mauaji tungepambana vita pale Bukavu, labda watu wasingalikufa 1000 na zaidi kama leo. Lakini Bukavu ikasema hatutaki vita. Leo wako wanauawa kama vile panya nyumbani. Wandugu zangu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, ninaomba kila mkongomani anayesikia kwa lugha hii, maana tutafanya vile vile Lingala, tutafanya vile vile Francais, maana lugha za Kongo, kuhamasisha wakongomani wote tuwe pamoja, tushikamane nyuma Ya jeshi la ukombozi ambao lilikuwa likiitwa Wazalendo. Radio Television Ngyoku, ndugu Hamisi Mwanuke Biosa anawaita na kuwabatiza jeshi la ukombozi, wanakuja komboa. Asante kwa wandugu ambao wako wanatuita. Tuko on direct. Kwa hiyo tunakuomba mahali ulipo, popote mahali ulipo, ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, ya kwamba tuko bega kwa bega, tano kwa tano, na hiyo itatuletea sisi nguvu na wokovu ya nchi yetu. Wadepite leo wako kimya, wako wanatafuta positionnement. Uulize huko kwenye mahali ambapo waliwachagua wadepite ngapi wako? Bo, tunaweza sema wa Goma, Goma ishachukuliwa na M23. Wa Bukavu, Bukavu ishachukuliwa na M23. Me Wakamituga, Bauko, Mwenga, wako wapi? Wote walisharudi Kinshasa, wanavaa makoti mazuri. Wandugu, kwa sababu niko huku kwenye shamba la vita, ninapokuwa Kinshasa mara mingi sana ninaenda huko ku nyumba ya ubunge, nikiangalia gisi wanaingia na magari, utaona makoti, maana hawezi ingia bila koti. Unaona watu wanavalia makoti, wanasindikizwa na wasindikizi, na utaona wote wanavimbana, lakini madaraka walio nayo inatoka kwenye vijiji, na leo vijiji vinanyanyaswa. Nani atawaongelea? Eske tuishasikia kule kwa badepite banasema tuvunje komine ya Minembwe, baseme no, namna gani tunaweza fanya mbinu zote raia awe uhuru, sababu anauawa na ananyanyaswa. Kwa hiyo tunazungumza na watoto wa Bukavu, watoto wa Goma, ni wakati wa sisi kusapoti watoto wetu wanaitwa jeshi la ukombozi. Mzalendo ni kila mtu anayependa nchi yake na kuitumikia, huyo ni mzalendo. Lakini kuna wale wazalendo waliojitoa sababu ya kukomboa nchi. Sasa hiyo jeshi ya wazalendo ndio inaitwa jeshi la ukombozi, jeshi la wokovu, jeshi ambalo halisapotiwe na government ya Kongo. Ni jeshi ambao raia anasukuma hema, anasukuma saki ya unga, anasukuma. Asante sana kwa wandugu ambao walituma vitu vyao. Asante, siwezi kosa kusema hata kama watu wanaweza sema sema, wengine wanaogopa. Texas huko Dallas, Mungu awabariki. Asante sana. Basi tuseme nini? Mafuta iwashukie. Asante, hapo naishia hapo tu. Tunasema Dallas huko, Mungu awabariki. Basi tunaendelea kwa vingine. Tunajulisha wazalendo wote ya kwamba siku ya kesho, yani tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu, pale ku Radio Television Ngyoku Baraka kunakuwa mapokezi ya vitu ambavyo tayari wandugu walitoa. Kunakuwa nusu ya chakula, nusu ya hema na nusu ya viato vya mvua, yani magudio tayari viko pale. Alafu wazalendo, kundi za wale wazalendo 9 ambazo zinatumika Fizi Uvira, munakaribishwa pale ku office ya Radio Television Ngyoku. Hivi tuko tunahamisha office ingine Uvira, patakuwa office ingine pale Uvira sababu ya kusukuma vitu vingine mbalimbali. Lakini kwa sasa tunasema hivi, siku ya kesho, siku ya kwanza ya wiki, karibu kwa wazalendo, maana wandugu wanaendelea kusukuma vitu na vinaendelea kufika na kuna. Msiende fasi ingine, ni njo radio ya bazalendo. Hautasikia kila journalist kwa anasema gisi sisi tunasema. Walishanyamaza. Wako wanachunga wakiona video moja hivi kwenye mtandao na wao wanaichukua, wana comment, alafu wanaisukuma kwenye mtandao. Sisi hatulogotake mavideo za mtandao. Sisi tunapambana. Maana tuko mahali ambapo kuna kuwa front, tunapambana na tunazungumza kinaganaga. Kwa hiyo tunakukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji ya kwamba jeshi la wokovu, jeshi la ukombozi ni tayari kwa mipango ya kukomboa Kongo. Hawa Wanyarwanda M23, Corneille Nangaa apande ashuke, Bukavu tutainyang'anya tu. Goma Tutainyang'anya tu, angalao Goma itatukamata muda, sababu trahison iko mule mu Nord Kivu, sababu wale Watusi na Wahutu walizalanaka sana upande wa Rutshuru, upande wa Masisi. Sasa walishakuwa na damu na akili ya Kinyarwanda na wanazungumza lugha moja. Ni hiyo inaweza kutukamata muda Nord Kivu, lakini Sud Kivu angalao kuko Watusi pale wanaojiita kwa jina la Banyamulenge, hawana pourcentage zenye zinaweza kutushinda sisi na vita. Kwanza Minembwe hivi hakuna kutoka wala kuingia. Hivi Minembwe hakuna kutoka wala kuingia. Watoto walishazingira, na ikichukua mwezi tunazingira vile provision, chakula yote ambao wako nao itaisha. Na wakisema ndege ipande, jeshi la Kongo Sukhoi ilisha tobola aerodrome ile ya Minembwe. Ni kusema ni kuwafungulia njia au kutoka au wakubali kuondolewa na kuachana na M23 na watafutiwa wapi wanaweza ishi. Watoto wa Kongomani, tusiregee, tusirudi nyuma, tusiogope. Watoto wa Bukavu, muko mnasema tunakawia. Vita ni mpango, gisi tulikuwa tukipangilia, alafu government ikatuchezesha kidogo kufatana na mpango huu ulikuwa Qatar, lakini sasa tumerudilia na kuanzia upya, na mtaona mipango ambayo itafanyika. Kwa hiyo like vipindi vyetu na usikose kujiabone. Ni hapa kuko uzalendo, ni hapa pana mahabari. Alafu kesho tunawapatia hali ya vita gisi vilivyo hapa hapa. Jiabone upate kusikia habari za vita mahali ambapo wazalendo wanapigana. Tutawaelezea namna gani vita vya Walikale vilikuwa na wasaliti walikuwa wanani. Kuna watoto wa Walikale walisaliti nchi yao. Watoto wa Walikale tutawapa na majina, walisaliti nchi yao, wanasaliti mwingine sababu ya madaraka. Mnyarwanda anaweza kukupatia asubuhi, magharibi anakuua. Ndio tabia yao. Kwa hiyo tunawasalimu na tunasema Jumapili mzuri kwa watu wanaotufuata. Namba ziko pale, usikose kutuma mawazo yako, maoni yako, comment pale. Na vile vile kama haujajiabone, ujiabone na tumia mwingine ajiabone, na hiyo ujumbe sukuma kwa watu wote. Tunashukuru sana Biosa Radio Television Ngyoku ya Wazalendo. Ciao.